Bismillahi rahmani rahim. Yasalu sailu hal yajuzu tarku salati aljamaati khawfan min maradhi corona au amradhin ukhra almu'diya. Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Awalan qabla kulli shay'in, inna alhimayata hiya himayatullah, hima Allahi hiya afdalul hima. Kwanza kabisa hakuna hifadhi yoyote wala himaya yoyote isipokuwa himaya na ulinzi wa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hilo kwanza tulifahamu na tuamini hivyo. Walakin hunaka asbabun faqat, lakini pia kuna sababu ambazo zimo katika miongoni mwa kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kutokana na haya sasa ni lazima tukubali ya kwamba msiba wowote unaotufika sisi binadamu, ikiwa ni msiba katika nafsi, katika mali, katika siha, afya na mengineyo, ayu musibatin tusibuna fa innaha biqadari min Allah fahiya fi kitabi min qabli an yabra'aha rabbuna. Basi tufahamu msiba huo unatufika, lakini umekadiriwa kuwepo na umeandikwa utufike msiba huo tokea tangu na tangu katika ilmu na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema kwa hakika hayatusibu isipokuwa yale alituandikia Mola wetu. Pia akasema vile vile, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir, kwamba haufiki msiba katika ardhi wala katika nafsi zenu isipokuwa umo katika kitabu, msiba huo umeandikwa, yani min qabli an nabra'aha, kabla hatujauumba huo msiba wenyewe kuwepo. Kwa hivyo korona imeandikwa na Allah katika kuwepo kwake, ikiwa ni Ebola aidha maktubatun inda Allahi an tusiba ba'da qaumin wa tatruka al-akharin. Ikiwa maradhi ya Ebola mathalan pia vile vile yanawafika baadhi ya watu, imeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yasiwafike wengine, yote katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika taqdirul aziz al-alim. Amma an tarki al-jama'ati idha iqtadha al-amru ila dhalika fa innahu yajibu iltizamu bihi ala hasabi tawjihati al-mukhtassina al-khubarai fi majali at-tibbi was-sihhati. Ama kuhusu kuacha sala za jamaa kwa ajili ya kuhofia maradhi kama hayo, taban ikilazimu jambo kuwa ni hivyo kupitia maelekezo na miongozo ya wale wataalamu wa fani ya ilmu ya utabibu na mambo ya afya, ikithibiti wakatuambia hivyo kwamba tuepukane na jambo hilo kwa kuhofiwa kuambukizwa au kwa kuwa kuna yakini hasa pataambukizwa maradhi, ikithibiti hivyo basi inalazimika, ni wajibu kisheria kufuata maelekezo yale ili kuokoa nafsi, kwa sababu katika almaqasidu shar'iyya, almaqasidu dharuriyatu shar'iyya hifdhu nafsi, ay minha hifdhu nafs. Katika makusudio ya kisheria miongoni mwayo ni makusudio ya kuhifadhi nafsi. Kwa hivyo nafsi lazima tuichunge kwa kuchunga afya. Tukiambiwa kwamba maradhi haya tukikaa pamoja katika muda wakati wa sala za jamaa kwamba itakuwa pataambukizwa maradhi na maradhi yale yakawepo katika mji ule, basi inalazimika kwa kila mmoja kufuata fatwa ya daktari au kufuata fatwa ya waziri wa afya au mtaalamu wa afya alituambia vile, kwa kuwa yeye ilmu yake aliyojaliwa kuwa nayo imepelekea kwamba kuona hivyo ndiyo njia salama ya kuhifadhi nafsi zetu na uhai wetu. Kwa hivyo lazima tufuate amri hiyo ikiwa itatokezea hivyo, wala ithma wala tathriba alaina fi dhalika alwaqti lidharurati, wala hakuna tatizo katika hilo, wala hakuna kizuizi wala lawama katika hilo likifanyika kwa misingi kama hiyo, lianna adharurati tubihu almahdhurat, kwa sababu hakika ya dharura Zinahalalisha yaliyokatazwa. Vile vile wadharuratu tuqaddaru biqadariha, na dharura hukadiriwa kwa kiwango chake. Na vile vile adhararu yuzalu, madhara pia huondoshwa. Vile vile wadhararu alashaddu yuzalu bidharari alakhaffi. Na kanuni nyingine tunaambiwa kwamba katika fatwa na sheria kwamba madhara yaliyokuwa makubwa basi yaondoshwe kwa madhara yaliyokuwa madogo. Kutokana na hayo basi, ikilazimu kwamba kuondosha mchanganyiko katika njia kama zile, basi hakuna tatizo, na kila mmoja ataswali katika nafasi yake mwenyewe. Na vile vile ikilazimu hivyo, basi itakuwa thawabu tunapata vile vile sawa na kuswali jamaa pamoja, japokuwa tuko mbalimbali, kwa sababu nia zetu ndizo zinatangulia kabla ya amali. Amesema katika hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika matendo hulipwa kwa nia na kila mmoja kwa alichokinuia. Kwa hivyo nia zetu si kuswali jamaa, lakini dharura imetufanya tuswali jamaa, tuswali mbalimbali, lakini nia ni jamaa. Basi kwa nia zetu tunaandikiwa swala za jamaa kamili, na wala si kusema mtu kwamba la, tukiambiwa sisi hatufati hivyo, la, ukiambiwa fuata, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake katika sheria kwa mujibu wa ilmu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ikiwa daktari atathibitisha kwamba kuchanganyika watu katika mkusanyiko pamoja, ima katika muhadhara au katika swala ya jamaa, ikitokezea, Allah tunusuru na hayo, lakini ikitokezea hatusemi kwamba hiyo bwana ni kauli ya waziri wa afya, au hiyo ni kauli ya serikali, au hiyo ni kauli ya fulani. La, ni lazima kufuata agizo lile, kwa sababu fatwa ya kiafya inatolewa na mtu mwenye utaalamu wa fani ya ilmu ya afya kwa mujibu wa ilmu aliyokuwa nayo. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa ukumbusho wenye kujua ikiwa hamkujua. Kwa hivyo fatwa ya daktari hata akiwa si Muislamu, lakini ana ujuzi wa fani ile ya udaktari na kujua maradhi yale na asbab taadiyatiha, anajua pia sababu za kuambukiza maradhi yale, akituambia hivyo pia tutachukua fatwa hiyo. Hiyo ni fatwa ya majal khas, fatwa katika uwanja maalumu. Kwa hivyo anapewa yule mwenye haki haki yake, na wala hakuna haki ya mtu kukanusha mithali imetoka kwa mtu ambaye ana upeo na ilmu ya kujua jambo hilo na madhara yake na njia za kuweza kuleta al-ihtirazati alwiqaiya, zile mbinu za kuweza kuepusha yale maradhi na kuweka kinga. Wallahu ta'ala a'lam wa huwa almusta'anu wa bihi tawfiq.